Shosti Tusemezane.
Kitu gani kinakuvutia kwenye maisha yako? Je, ni lifestyle ya mtu fulani au ni maisha yako unayoishi? Je, ni muda unaospend mwenyewe au ni muda unaospend na familia yako? Je, ni kitu gani, kusoma kitabu au chochote? Na kitu gani unachokichukia? Umbea, watu kusema vibaya, majungu na kadhalika. Mi sijui hata nini napenda na nachukia. Inashangaza, right? Kwa sababu watu wengi wanajuaga kwamba kila mtu anatakiwa na kitu anachokipenda na kukichukia, na tumekuwa kama common kwenye vitu tunavyovipenda na kuchukia. Lakini unajisikiaje pale ambako mtu anakusema vibaya wakati humjui? Au unamjua? Au yeye hakujui? Hakujui vizuri, lakini anakusema vibaya. Vipi utapost status? Inasaidia? Inatoa stress au inatoa frustration? Vyote hivyo ni mambo yote hayo yanaenda kwenye akili yetu ya afya. Kuna watu wana trauma. Trauma ni kile kitu kinachokufukuza. Yaani ni kama mtu anakufukuza nyuma yako na unaogopa kwa sababu vimekuwa vimetokea kwenye maisha yetu mara kwa mara. Trauma inaweza ikawa inatokana na maumivu, trauma inaweza ikawa inatokana na malezi, trauma inaweza ikatokana na historia zetu zilizopita nyuma na inatutrigger. I mean kutrigger. Kwa hiyo ili kutoa trauma tulizonazo, muda mwingine tuna avoid kuwa na marafiki, tuna avoid kuwa na wapenzi, tuna avoid kujichanganya, lakini pia muda mwingine hizo trauma tunazitoa kupitia watu. Tunawasema vibaya, tunakuwa wanafiki, inatufanya sisi tujisikie vizuri. Lakini ndani yetu kwa sababu tuna maumivu. Kwa hiyo jinsi ya kutoa maumivu yetu tunayatoa kwa kuumiza wengine, kwa kuona kwamba wanafurahi, wanavyoumia, inakufanya wewe ujisikie vizuri kwa sababu wewe ndani yako unaumia. Kwa hiyo unapokutana na situations ngumu kwenye maisha yako ambazo zinasababishwa na watu fulani, unatakiwa uelewe kwamba either that person au watu hao husika wamepitia vipindi vigumu katika maisha yao na wametengeneza kutoa hasira zao, trauma zao kupitia watu wengine. Sasa wewe muhanga ambaye unasema, kwa sababu hii inaenda both way. Unaweza ukawa wewe uko victim wa kusemwa na watu, lakini pia wewe ni victim wa kusema watu. Unaweza ukawa ni victim wa kufanyiwa ubaya na wewe pia ni victim wa kufanyia watu ubaya. Kwa hiyo it goes vice versa. Muda mwingine we have to do self evaluation kujua our mental health. Unafanyaje self evaluation? Write down vitu gani vina trigger hasira yako na vitu gani vinakufurahisha. Na ukiona vinavyokukasirisha ni vingi sana, tafuta namna chanya ya kuvifanya vinavyokukasirisha viwe vichache na vinavyokufurahisha viwe vingi. Na unajuaje? Ni pale ambako unakaa na kujifanyia tathmini mwenyewe. Kujitathmia tathmini mwenyewe ni pale ambako unaandika, you write down. Me, I always do that. I write down kujua what triggers me and how to cherish it. Kwa hiyo kinachoni trigger kwenye furaha ndo nitakachokipa priority, ambacho kinani trigger kwenye hasira ninatafuta namna ya kukitafutia solution. Kwa sababu kukasirika, jamani, tunazeeka mapema, hatutaki kuzeeka mapema. Sawa eh? I hope utakuwa na mental health salama ambayo hautakuwa una victimize mtu yoyote, bali pia hautakuwa unajivictimize wewe mwenyewe. Lakini tunafanyaje? Ni kwa sababu tunatakiwa tuwe na healing inside ourselves.